Karibu sana unayefuatilia chaneli hii. Leo nitaenda kufundisha jinsi gani unaweza kusoma namba, kusoma SMS za mpenzi wako au mke wako au mtu ambaye unampeleleza au unamfuatilia kwa kina pasipo yeye kuweza kujua. Karibu. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kukomenti mwishoni mwa video hii ukasubscribe na kushare kwa wengine kuweza kupata information. Ni njia rahisi sana ambayo unaweza kufanya wewe kuweza kuunganisha simu ya mpenzi wako na simu yako na ukawa na uwezo wa kupokea call zote na SMS kwa urahisi tu, wala hakuna njia ngumu. Njia ambayo ni simple na ni clear na watu wengi wanaitafuta kwa hamu sana, wanakuwa wanaisubiri kwa hamu kuweza kuipata. Njia hii ninayoenda kufundisha, hii ni simu yangu, hii ni simu yangu, lakini leo nitaassume kama ni simu ya mpenzi wangu. Hii ni simu ya mpenzi wangu. Kama na wewe na mpenzi wako unataka umuhaki au unataka ujue taarifa zake, chukua simu yake, chukua simu ya mtu unayetaka kujua taarifa zake, unataka kumhaki, au kama ni simu ya mpenzi wako chukua. Kama mimi hapa ni simu ya mpenzi wangu, kwa naichukua. Nikishachukua hivi, nakuja hapa kwenye kuandika namba, nakuja kupiga nyota 21 nyota. Kumbuka hii ni namba ya mtu unayemhaki, unayetaka kujua taarifa zake, sio ya kwako. Usiandike kwenye simu yako tafadhali sana. Ukiandika kwenye simu yako, maana yake utakuwa umejichanganya, yeye atakuwa anapata taarifa zako, ambapo wewe lengo lako ni wewe kujua taarifa zake. Kwa hiyo ukipiga nyota 21 nyota, unaandika namba yako ya simu. Kumbuka hii ni simu ya mpenzi wako, unaandika namba yako ya simu, unaandika 07 ambayo ndo namba yako, 46 31 42 42 58. Hii ni namba yako ya simu, alafu napiga alama ya reli. Ukishapiga alama ya reli hivyo, unakuja kuangalia line nyingine ambayo unataka kuihaki na ambayo ni line ya mpenzi wako. Hii kumbuka ni simu ya mpenzi wako hii. Kwa hiyo mimi napiga Airtel. Nikipiga hivi nasubiri, itakuonesha namna hii, maana yake call forward registration was successful. Maana yake hapa tayari utakuwa na uwezo wa kusoma SMS za mpenzi wako, pia utakuwa na uwezo wa kupokea hata call ambazo atakuwa anapigiwa na mpenzi wake. Utakuwa na uwezo wa kusoma SMS kama kawaida, na hii itakuwa inafanyika pasipo yeye kujua chochote nini kinaendelea kuhusu simu yake, na ni njia rahisi, ni simple and clear. Je, nawezaje kujitoa kwenye huu mfumo endapo kama utanichosha au unataka kuamua kujitoa kwenye huu mfumo? Njia ni rahisi tu. Unakuja kwenye simu hiyo ya mke wako, simu ni hiyo hiyo ya mke wako au simu ya mtu wako au simu ya mpenzi wako ambayo uliandikia mara ya kwanza, ambayo ulipiga mara ya kwanza ni nyota 21 nyota, ukaandika namba yako ya simu ukapiga na reli. Njoo tena hiyo hiyo simu yako, una click kwenye simu ya kuandika namba, unaandika alama ya reli, alama ya reli, unakuja kuandika 21 alafu unapiga alama ya reli. Ukishapiga hivyo alama ya reli, unakuja kupiga kwenye namba ambayo ulihaki, kama ni Voda au Airtel, lakini sisi tulihaki Airtel. Maana yake ndio taarifa ambazo unazipata ni zile ambazo alikuwa anatumiwa kwenye Airtel. Unaweza kuzihaki namba zote, unaweza kuhaki Voda na Airtel zote ili uweze unapata SMS zake zote ambazo kwa anatumiwa, na ni njia rahisi tu unafanya kama tulivyofanya. Kwa hiyo ukipiga reli mbili ukapiga na 21 ukapiga reli, maana yake hapo unataka ufute ule mfumo ambao ulikuwa umeweka wa kusoma SMS zake. Kwa unapiga kwenye line hii hapo na kwenye Airtel unapiga, unasubiri.
Itakwambia call forwarding erase, maana yake was successful, maana yake kufuta. Kuerase maana yake ni kufuta, maana yake mfumo tayari umeshafutwa. Kusoma SMS hautakuwa tena na uwezo wa kusoma hizo SMS. Kwa hiyo hapa utakuwa uko safe, hautakuwa tena na pressure ya kuona SMS za mpenzi wako akitumiwa mambo vipi, nimekumisi na vitu vingine kadha wa kadha. Na hii haiumizi sana kichwa. Ndugu mtazamaji, ulikuwa unatamani sana kuweza siku moja kujua kwamba namna gani utasoma SMS za mpenzi wako, lakini sasa umefanikiwa. Twende kwenye kipande kingine. Je, ni njia gani sasa ambayo nitatumia au ni menu gani ambayo utapiga kuonesha kuangalia kama simu yako imehakiwa na mtu mwingine au SMS unazozipata pia anaziona mtu mwingine? Utatumia njia gani kuweza kutambua kama umehakiwa kwenye simu yako au SMS zako zinachukuliwa anazisoma mtu mwingine? Cha kwanza unakuja kupiga nyota alama ya reli, unakuja kupiga 61 alama ya reli. Ukipiga hivi hivi unakuja kupiga kwenye Airtel au unaweza kupiga kwenye Voda kuangalia line yote, kwa sababu kuna line mbili. Kumbuka hii ni mara ya kwanza ulikuwa unazifanya zile kwenye simu ya mpenzi wako. Maana yake sasa hii ndio simu yako, unataka kuangalia kama umehakiwa. Kama wewe ni mpenzi wake na mtu ulikuwa umehakiwa, ndio unataka kuangalia kwamba je, nilikuwa nimehakiwa na mtu. Ukipiga kwenye line yoyote ile ya kati ya hapo, na ukipiga hapo kwenye Airtel unasubiri. Ikishafunguka itakuonyesha namna hii. Maana yake ni not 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 voice data SMS packet table, yani zote ni not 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 forwarded. Maana yake hapa upo safe, hakuna SMS wala call ambazo anazipata mtu mwingine. Maana yake hapa just for you, hakuna mwingine anaweza kusoma SMS zako, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kupata taarifa zako zaidi ya wewe mwenyewe. Nadhani hapa tumeelewana. Asante sana kwa kunisikiliza. Fanya kitu cha ungwana, comment, like, subscribe my channel, bonyeza button ya maandishi mekundu hapo chini ili kuweza kupata video zingine au mafunzo mengine yanayokuja. Asante kwa sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.